Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons.
RJ the DJ.
Romy Jons bwana, naona design kama hii issue imemchanganya sana ya design kama kuanza kutambulishana mababu kubwani. Kwa kweli inaonekana imemchanganya sana, na toka jana ameonekana mara anamposti Queen Darleen na kusema kwamba da I say sisi sio tena watu wa ukoo wa Nyange.
Wanyange.
Kwa sisi tumekuwa tu kama Mbosso, unajua zile kama Rayvanny, kama Zuchu
Watu wa kawaida. Kwa maana tumekuwa tu miongoni mwa wasanii waliosainiwa pale WCB na sio tena wa Diamond.
WCB, lakini sio ukoo wa Diamond. Unaona?
Okay?
Sasa kwa kweli watu wengi walizungumza hivi na hivi na hivi na hivi na nini, lakini tena leo amekuja tena akaposti tena picha yake na kuja kuambatanisha huu ujumbe ambao unasema kwamba nipo nawaza tu, siku ikigundulika na sina undugu na Diamond itakuwaje?
Kwamba anawaza.
Kwamba mimi niko nawaza tu kwamba siku inagundulika sina undugu na Diamond itakuwaje?
Okay. Itakuwaje?
Akaweka vimoja fulani vya kuhuzunika na kulia, akasema je, mtanitenga?
Sawa sawa.
Mtani unfollow? Hamtonipenda tena, hamtopenda tena komenti zangu, kwa sababu kila mmoja aga anapenda sana komenti za huyu jamaa, au sio?
Majibu mafupi shoti.
Kwamba bwana Romy Jons bwana, komenti zako nazipenda kinoma. So anasema hamtopenda tena komenti zangu, nitafukuzwa Wasafi, sitotumia tena kakake Diamond, nitatumia aliyekuwa kakake Diamond.
Unaniacha wewe.
Kwa kweli nawaza sipati majibu. Kuweka vimoji fulani vya kulia.
Ikigundulika.
So anasema ikigundulika itakuwaje?
Ikigundulika kwamba mimi sio, manake wamejikuta wamefukua makaburi mpaka inajikuta watu wanaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo manake huenda kweli anaweza kawa anamaanisha kwamba kwa manake asifi Queen Darleen alikuwa anaamini kwamba ni kaka yake, sio kaka yake kabisa.
Manake sasa haya majibu haya ambayo Romy Jons anajiuliza sasa hivi nahisi ndo kitu ambacho anakiwaza Queen Darleen.
Kwamba sivyo manake mimi nitakuwa aliyekuwa dada wa Diamond, aliyekuwa mtani, watamfukuza Wasafi.
Je, mtanitenga? Je, Queen Darleen watamtenga? Watamfukuza Wasafi au watu wengine wataanza kumwunfollow kwa sababu kumbe sio dadake Diamond.
Kwa manake sio dada yake. Mimi nilimfollow kwa sababu alikuwa ni dada yake Diamond. Kwa hiyo sasa hivi naamua kumunfollow kwa sababu ananisaidia nini? Unajua zile. Kwa Romy Jons anaweza anauliza hivyo vitu. Je, ikiwa kwake sasa, ikitokea kwake, mtamfanyia vitu kama hivyo?
Manake sasa hivi kwa mwenzake imeshatokea.
Huenda sasa hivi si mshakuwa bado labda kuanza kumunfollow watu. Unajua kuna watu ambao wengine hawawezi kushangaa kwenda lini watu wanaweza wengine, sasa hivi mimi hamna.
Kumwunfollow Queen Darleen.
Huyu hamna. Unajua zile, sasa hivi sio hamna huyu. Toa. Unajua kuna wale watu wa hivyo ndugu yangu. Changamoto sana. Kwa hiyo anauliza, je, ikifika hiyo siku itakuwaje? Ikishafikia tu nikatambulika na mimi kumbe nilikuwa sio, kumbe sina undugu wote na Diamond, itakuwaje?
Itakuwaje? Sasa komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba utakuwa tu shabiki wa WCB. Huyu mwingine anasema kwamba sitakutenga Romy na sitakuunfollow pia. Romy Jons akaja akasema haya kwa sababu kwamba kwani wewe ni nani? Romy Jons akaja akaweka vimoji fulani vya kuhuzunika sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama humjui ulimfollow vipi brother? Hebu mambo mengine sikilizia. Anasema siku nyingi ulimfollow, leo ndo namuuliza wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Watu leo ndo wanataka kujua Romy Jons yeye ana undugu gani na Diamond?
Unajua ana undugu gani? Unajua kuna watu wengine labda hawajui kabisa yani.
Kweli?
Yaani kwamba Diamond na Romy ni mtu ni yani wanashindwa kuelewa ushikaji wao. Ni sawa na watu wengine jinsi walikuwa wanachanganyikiwa Ricardo Momo. Ricardo Momo kumbe ni ana nafasi kubwa sana kwa Diamond, ni kaka yake, baba mmoja, kwa sababu yani ndio vitu kama Romy ni mtoto wa mama mkubwa, mama mdogo, mama mkubwa.
Mama mkubwa.
Kwa maana yake yani yeye Esma Diamond ni mandugu wale upande wa mama.
Upande wa mama. Upande wa mama kule mjomba nani? Kule mbona ni bata?
Kula hamna tatizo, hamna tatizo lolote.
Kwa sababu mama ndo anasimamia huu mchezo.
Kwa hiyo lakini
Huu mchongo wote wa kutoka kuingia nani, ukoo kugundulika kutogundulika, mama ndo Huyu mwingine anasema kwamba tutakupa pole brother RJ.
imekuja, ndo anajua kila kitu.
Romy Jons akaja akasema asante sana kaka. Huyu mwingine anasema kwamba relax it shall pass too. Romy Jons akaja akaweka vimoji fulani vya kuhuzunika sana.
Kwa sababu kwamba huna akili wewe. RomyJones akaja akaweka vimoji fulani vya kuhuzunika sana. Kwa sababu kwamba tutakuwa tunashinda kwamba kwa sababu kwamba tutakuwa tunashinda maskini mwanzo mwisho wote. Kwamba sijui amesema tutakuwa tunashinda maskini.
Maskani maskini anamaanisha Anasema maskani. Labda alikuwa na maana ya maskani.
Huyu hapa anasema kwamba RomyJones akaja akasema unyamani. Nadhani huyu sasa alikuwa maanishi maskini, alikuwa anamaanisha
maskani, yeah.
Huyu amesema kwamba kunao ndugu zako huku wa kabla wa yote.
Hiyo ni Adam Chomvu.
Adam Chomvu kwamba kunao ndugu zako huku wa kabla
Kabla ya yote, yani kabla hata haijafikia hatua,
kwamba kabla hujafikia hiyo hatua kuna ndugu zako Wako huku.
wako huku. Okay.
RomyJones akaja akasema asante sana kakaangu. Aunty Ezekiel akaja akacheka kweli kweli. RomyJones akaja akasema je, utanipenda?
Au unacheka tu.
Je, utanipendaga? Na.
Kufikia hatua ya mimi sitambuliki, sina thamani, sina kitu, je, utaendelea kunipenda?
So Aunty Ezekiel akaja akacheka. RomyJones akasema je, utanipenda? Ngesa kwamba akasema mimi nitakupenda hadi ujionee wivu. Kwa sababu kwamba God will love you regardless. Kwa sababu kwamba kwa nini unaogopa brother? Kwani bila Diamond huwezi? Anasema wewe ni zaidi ya simba. Kwa sababu kwamba tutawashawishi wakutoe kwenye tamthilia. Eti tutakushawishi wakutoe kwenye tamthilia.
Tamthilia.
Huyu mwingine anasema kwamba kakake yupi tena jamani? Situshakubaliana wewe DJ wake jamani. Imekuwaje tena kakake?
Kwamba washakubaliana kwamba yeye abaki kwa DJ na sio kaka tena wa mshikaji.
Kwa sababu kwamba ngoja nimuulize Queen Nyange, nitarudi baadaye. Kwa sababu kwamba mimi sitakutenga kaka yangu mzuri na siombi tokee hiyo.
Okay.
Kwa sababu kwamba Romy Nyange kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba faa sana wewe. Sasa cha kukuani follow ni nini? Tutakubroko tu. Kwa sababu kwamba wanafiki gang. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndo utapata, ndo utajua ujui.
Ilo utakuwa umeshajulishwa.
Kwamba sisi wote tunyamaze, lakini yote siku yakitokea.
Kwa hiyo inafananishwa na maandiko matakatifu yanayosema kwamba kesheni mkisali, maana hamjui siku ya kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo maana
Sasa kwamba jinga wewe, kitovu cha mama huwa hakikatwi.
Maana yake kinabaki pale pale.
Wazazi ndio wanajua mambo. Lakini anasema kwamba kitovu cha mama huwa hakikatwi.
Maana yake aweza akatupiliwa mbali.
Yaani yeye yuko upande wa mama. Na mama ndo DNA tosha. Kwa hiyo yule ni halali.
Yaani ni ndugu upande wa mama.
Upande wa mama. Na ukiwa ndugu upande wa mama kule, ndugu yangu kule ndo kuna mali.
Kidogo unakuwa na nguvu ya unakuwa unafanya kitu kwa kujiamini nini fresh.
Kule unajua yani huko fresh.
Hapa mimi si upande wa mama, lakini japokuwa upande wa mama
kwa kina Ricardo Momo, mama Diamond anaweza kubadilisha mawazo.
Useme yani upande wa mama huwa unaga nguvu kiasi gani? Yani kama endapo upande wa baba
walikuwa strong kuanzia zamani.
Toka zamani. Yani kwa mfano mimi sijui ndugu yangu upande wa mama kama upande wa baba huku yani wana utofauti fulani na upande ule, yani hawaelewelewi. Wale waweza wakawathamini. Umeona? Yani huyo na huyu si mtoto wa mamake mdogo, achana naye bana. Huyo nini huyo? Achana naye huyo. Sisi tunacheza tuna sisi huyu mtoto wa mamake mkubwa, achana naye. Yani sisi tunacheza tu na familia yetu. Lakini kwa sababu nguvu ni ya Diamond, hawa wana nguvu pia. Kwa hiyo RomyJones atabaki kwa Diamond. Umeona?
Okay. Kwa hapa hivi manake kwa mama Dangote nguvu iko kwa upande wa mama.
Upo kwa mama. Yani nguvu ni ya Diamond kaitengeneza yeye mwenyewe msingi. Wale wote upande wa baba akawachukua. Unaona, light kama ingekuwa nguvu ni ya kina Ricardo Momo ambao ni upande wa baba,
kwamba baba alifanya mpaka Diamond awe pale.
Diamond akawa hivi na sisi Diamond ndo akakabidhiwa kusimamia, afu sio kina Romy si nini, angekuwa hana nguvu sana, angekuwa na sauti. Lakini sasa hivi kidogo kwa sababu Diamond anamkubali, wamepambana nini, anasimulia vitu kama vile. Kwa hiyo Romy ana nafasi yake pale kwa Diamond kubwa sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi sana.